Tuangalie upande wa pili, naona Simba pale wamemtambulisha kipa mpya kutoka Brazil, Jefferson.
Yeah, Jefferson tusubiri na tumuone. Unajua watu wengine wanatoka mbali Adela. South America.
Brazil hiyo.
South America nadhani Simba labda tuseme wamefanya scouting yao. Labda nizungumze tu overall, Brazil ni moja kati ya nchi ambayo inatoa makipa wazuri. Tangu wakati huo akina Dida, akina nani, yani naturally wanatoa makipa wazuri. Kuna vitu kama huwezi kuvichambua kwa numbers hujapewa, unachambua kwa nchi aliyotoka na kwa ujumla. Kwa ujumla Brazil inatoa makipa wazuri na natumaini Simba wamefanya homework na ambayo imesaidiwa na nani? Robertinho. Sikamleta ndugu yake bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfahamu na hawezi kumharibia kazi. Sasa kama Robertinho amemleta kipa ambaye wakati tunajua aishi bado yuko sebleni anachechemea, alafu akamleta kipa ambaye ni shati, watu wote tunajua nani wa kumlaumu. Lakini kwanza tusubiri na kumuona. Mitandao inaleta takwimu nyingi ambazo hazijustify kusema kweli. Si unajua mambo ya mitandao haya. Huyu atakwambia kipa kafungwa goli 40 sijui mechi 10. Jamani. Yaani pressure Yanga wanashambulia, maana ni Yanga hao hapa.
Tunatafuta CV
Simba wana defend.
Kwa nyie hamtaki CV.
Kwa hiyo lakini so far tukutane Lupaso. Kwa hiyo tunakutana kwa nani pale?
uwanjani
Tunakutana Mkwakwani kwa Bwana Karia.
Tanga hiyo.
Baada ya hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri, lakini kujifanya mtu umemuona au clip moja mbili tu kwamba labda alifungisha, makipa wote duniani wanafungisha, wote wana saves kwenye highlights. Tusubiri tumuone
Akishapewaga hela unamjua anajishambulia.
Tusubiri tumuone Brazil. Oscar.
Kuna baadhi ya mataifa ukisikia mchezaji wake amekuja Tanzania unapata wasiwasi kidogo. Kwa mfano unaposikia mchezaji ametoka Brazil,
kama Bruno.
mchezaji ametoka Argentina, ukisikia mchezaji ametoka Uingereza, ukisikia amekuja Tanzania, unapata wasiwasi mkubwa kwamba kama nchi bado hatuna uwezo wa kuweza kumshawishi top top player kutoka Brazil, kutoka Argentina, kutoka Uingereza kuja kucheza kwetu. Ndio maana Yanga msimu uliopita walisajili kiungo Bigirimana ambaye amewahi kucheza Uingereza. Mpaka mtu unasema ni Uingereza hii au hii ya Bonyokwa. Akaja na matokeo yake hatukuona chochote. Marcio Maximo amewahi kuleta pia wachezaji hapa kutoka Brazil. Kuna mmoja alikuwa anaonekana na kitu, mwingine hakukuwa na jambo lolote. Nimewahi kusikia Geita amekuja mchezaji Mjapani. Hatujawahi kuona Mjapani akifanya vitu vya Kijapani kwenye mpira wetu. Kuna Bruno Gomes yuko Singida, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka Brazil na unashangaa kwa sababu ana quality kweli ya kuja kucheza na uwezo kucheza kwenye timu yoyote ile kubwa hapa Tanzania na akapata nafasi ya kwenda kucompete kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Jefferson amekuja kama Edo alivyosema, ni kusubiri na kuona, kwa sababu kuna vitu vinavyotia pia mashaka na hasa kwenye kuangalia madaraja ya ligi alikotoka. Kwa sababu hajatoka kwenye ligi kuu Brazil, hajatoka kwenye ligi daraja la kwanza Brazil, hajatoka kwenye ligi daraja la pili Brazil. Kwa hiyo ni mara yuko daraja la 4, mara anatoka daraja la 3. Kwa hiyo hata daraja analotoka ni chini. Yes, Brazil wanaweza kuwa na historia nzuri ya kutengeneza magolikipa, lakini ni Jefferson
Unajua labda nikutoe wasiwasi Oscar. Mwaka 2014 nilikuwa niko Brazil, ilikuwa ina watu milioni 203 ile nchi.
ndio.
Brazil kuna sehemu moja ukitoka kwenda sehemu nyingine unatumia masaa 5 kama hapa na kwa ndege kama hapa Dubai. Brazil ni kama wa Nigeria. It's either wana quality au hawana quality. Wanatoka nyumbani kwa sababu ya struggle for the fittest. Si mko wengi tayari. Tanzania ndio nchi ambayo kwa mfano kwa ukanda huu watu tuko wengi, lakini wengi tunapenda kukaa nyumbani. Unaweza kukuta ukienda Baba Levo anajua nenda Dubai, nenda Katari, Wakenya wengi kuliko sisi wa Bongo. Wakati sisi tulipaswa kutokana na wingi huu mkate wetu uwe mchache, wengi tutoke. Wa Brazil hawaangalii, na huyu anaweza akawa zaidi ya Brazil wa 10 kucheza Tanzania. Alikuwepo kwa mfano Fraga, mchezaji mzuri tu, na Simba walimiss. Wale mimi nitakuja kumhukumu uwanjani, lakini wale suala la kutoka kwao, kuna product ambazo zinaenda Ulaya za hali ya juu, ndo akina Neymar, akina nani. Kuna product zimejaa hapo Asia hapo. Kuna product ziko South Africa, ziko Afrika popote, yani ziko Kazakhstan huko. Wao hawaangalii. Akipata upenyo tu kama kweli wa kutoka na riziki imeongezeka dola 2000 anaenda. Wana shida moja tu kiasi, wanamisi sana kwao, kwa sababu kwao kuna bata. Pesa ndio inasumbua, lakini lifestyle ni nzuri. Brazil mnaweza mkaa naye hapa Baada ya muda sasa, bwana mimi nimemiss girlfriend wangu, ni tumlete. Ah bwana mimi nataka nirudi nyumbani. Lakini kwa kutoka ni kama wa Nigeria hawasiti. Kwa hiyo anaweza akawa kipa mzuri kweli akaja hapa. Kwa mfano hata Bruno watu wanajiuliza amefikaje hapa yule mchezaji.
Kambi popote.
Mbona quality ya juu? Sisi wachezaji wetu ndio tuwalaumu kwa kutotoka. Unamkuta mchezaji ana quality kabisa, yani ya kutoka mpaka anashangaa mnagonganisha vichwa hapa Fei, Mkude mpaka anataka kuzalilika, Yanga wamemuokoa, lakini mchezaji wa kwenda kucheza Mazembe au wapi kutoka. Kwa tunako si watu wanaona lifestyle ni nzuri.
Lakini Hedo tuna
Kwa mimi hainitii hofu kwamba kwa nini amekuja huku. Hiyo hainitii hofu. Yaani hiyo ni by nature.
Wingi wa Brazil, Adela, wingi wa Brazil ni kama wa China. Ndio maana Mchina kila sehemu yupo.
Yupo.
Wachina wako bilioni. Umeelewa vizuri? Hawawezi wote wakakaa pale. Na sio kwamba kila Mchina au Mjapani anajua ngumi. Kama vile tunavyosema, mtu akiwa Brazil anakuwa anajua mpira. Ndio maana mara nyingi tukae tusubirie kuona matokeo uwanjani.
Yeah.
Huyu golikipa wa ukiangalia clip zake nyingi ambazo zimesambaa mtaani.
Jefferson.
Nyingi zilizopo ni hizo za kuonesha mapungufu yake. Lakini anaweza kaja hapa akatushangaza, umeona bana. Na akileta utani, sisi tuna watu wa kumfunga. Atafungwa goli nyingi. Anaweza akapigwa goli 300 katika mechi hata 20 au 11. Goli 311.
Na kocha alimleta sasa tufanye, mimi matumaini yangu yako Robertinho, sababu najua ndio amechangia hili dili Robertinho.
Watamfukuza kama mbwa, na wajua Simba. Atapiga.
Sasa yeye mtu anakuleta huku alafu unamharibia kazi.
Sio rahisi.
Atakuwa amejiumbua mwenyewe kocha. Atakuwa amejiumbua mwenyewe. Anakuja kucheza nafasi ya kipa nambari 1 wa national team. So kipa nambari 1 wa taifa Tanzania 1. Katika hiyo miezi mitatu miwili lazima aonyeshe kwamba bwana anastahili kukaa hapa na ishi akirudi awe kipa wa pili.
Tutaona kitu. Tumpe muda. Tumpe muda.
Yeah. Ila leo Oscar ana zengwe lake.
Wapi?
Oscar utamweza. Yaani watu kutoka Tabora unasikia. Leo Simba simetoka 1-1. Unasemaje?
Unataka unitie mimi kwenye lawama, si ndio?
Akaniambiaje? Bwana tunaweza tukamuita Sika akaongea vile vile.
Sika.
Oscar kasema amedaka kipa yule nani Ali Siji Salim hakufungwa, ameingia Brazil kafungwa. Hilo goli hata hajaliona. Simba katoka 1-1 dhidi ya Zura.
Kadakia wapi sasa?
Kwa taarifa tu.
Ni wa
Kipa alianza ni nani?
Uturuki huyu aliyekuwa kipa watatu msimu uliopita huyu na hali.
Salim. Na akasave penalty.
Brazil.
Yeah, amesave penalty.
Halafu baadaye
Sijajua, mimi sijaangalia mechi.
Akaingia mzungu.
una uhakika?
Ikawaje?
Imepigiwa mbali.
Uje Baba Levo ni muongo. Hilo goli hakuna sehemu yoyote limeonekana.
Nimepiga mbali.
Kwa hiyo mechi ameianza Salim na akaokoa penalty ikiwa bila bila.
Kwanza mimi sina uhakika.
Akaja Jefferson ikapigiwa imo.
Mbali.
Bana, hizi story ni za kweli ndugu yangu.
Wewe ndio umeleta. Mimi naijua hiyo. Mimi sijui chochote. Wewe ndio umenihadisia.
Alafu yeye ndo katudisia pale nje.
Wewe ndio watu hadisia huku, ukija kwenye mic huku kwa sababu kuna kamera. Unaona watakuja huku.
Ndugu zangu, kama niliwahi kusema popote kwamba mechi ya leo Salim alianza na akaokoa penalty, baadaye akaja Jefferson ndio akafungwa hilo goli la mechi ya Simba iliyomalizika kwa 1-1. Kama niliwahi kusema Jefferson ndio aliingia na akafungwa, naomba mnisamee, nilikuwa nimelewa. Hizo taarifa si za kweli.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.